Hii sio mkataba wa kwanza kufanyika Mandera, pengine ni mkataba ya 5, ya 6, ya 7, lakini nataka niwahakikishie kwamba mumenipatia silaha ya kufanya kazi. Nawashukuru sana, mumenianzishia na silaha ya kufanya kazi, na nitaifanyia kazi mpaka mshangae, kwa sababu mumeniambia ile shida zote za Mandera zinaletwa na watu ngapi? Watu 4. Ni ndio mumeandika hapa, sio mimi. Shida ya kwanza inaletwa na national government kwa sababu mumesema kuna mahali wanalegea. Si ninyi mmesema hivyo? Sio mimi. Inaletwa na nani? National government, kwa sababu kuna mahali inalegea. Hiyo tunaongea juu ya chiefs wale wako kwa ground, mpaka DCCs wale wako kwa ground, mpaka police wale wako kwa ground, KWS, forest officers. Hao wote, hii mambo yote wangekuwa wakifanya kazi, hii mambo ya poaching, mambo ya deforestation na mambo haya yote haingefanya nini? Haingefanyika. Si mungesema hiyo? Shida ya pili, nimesikia pia mkitaja politicians. Ama ni mimi nimeandika hii kitu? Tumesema kuna politician ndani, kuna maneno inafanyika. Hao. Mumesema hivyo. Wengine pia kuna mahali pia county government imetajwa. Mahali inaweza kuwa inafanya kazi na ifanyi. Ya nne, ninyi wenyewe mumejitaja hapo. Ta ninyi kumbe ni shida. Watu ngapi? Ninyi, sisi, wale na wale. Watu ngapi? Sasa tunapotoka hapa na tunapo sign hii kitu siku ya leo, mjue kwamba tuta implement mpaka ile yote imewekwa kwa kalamu. Na nitaanza kwa kusema namna hii, ile sehemu mimi nasimamia national government. Next week baada ya kesho, sio next week, leo tuko hii next week. Leo ni next week tumeanza ya leo. Kumbe niko jana, maana mlianza jana. Kuanzia Tuesday ama Wednesday tutakaa kama security committee na tutaita watu wa KWS, tutaita watu wa forest, tutaita wale wote ambao wanahusika. Na jambo ni kwamba hakuna mambo ya poaching tena itafanyika, maana hakuna poaching halali. Kuna poaching halali? Hakuna. So ili wale national government administration officers ambao wako kwa sub counties na security committees wafanye kazi yao wakishirikiana na KWS kumaliza nini? Poaching kila mahali. Na hatutaki kujua kama iko pande ya Gare, iko pande ya Degodia, iko pande ya Murure, iko pande ya wapi. Poaching kuanzia leo isimamishwe mara moja. Na hii ni jukumu lenu because hata ninyi mko na nini? Mko na nafasi ya kwenda na kuongea na kukataza vijana wetu na kukataza wale wote ambao wanahusika. Na inapoendelea, ofisi yangu iko wazi. Mimi nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kufanya nini? Kufanya kazi, sijakuja kulala. Na kazi kama mmenipatia na mumesign, mumeweka kidole, kwa nini nisifanye? Na mumesema vile tutasaidiana mpaka mnapeana siku 1 week kuwe kumefanyika. Na tusiende tena tukaruka huo mkataba ya 1 week. 1 week tunaona action. Tunaelewana? Alafu pia mambo ya kukata miti. President wetu alisema namna gani? Tupande miti ngapi? Bilioni 10 na ngapi? 15 by 2030. Alafu sasa tunakata miti. Na watu wanafurahia tu. Na tunaendelea kupanda miti. Nilikuja nikafurahia sana, niliona mahali inaitwa Green County huko kwa governor. Mahali kuzuri sana, ukienda huko kila kitu ni green na inakaa mzuri na tunafurahia. We want every place everywhere in Mandera kuwa namna hiyo. Tunaendelea kupanda miti na tuendelee kupanda. Kwa hivyo hatutaruhusu wale watu wachache kuendelea kuharibu miti ambao tunapanda.
Hiyo itakoma na mtatusaidia. Sasa hii hatuwezi ficha tena waharibu. Wakati mnanipea hii imesainiwa, munipee na ile majina ya attendants yote ya hii wazee wetu wamekuja. Tutakuwa tunajua ni nani alikuwa, ni nani hakukuwa. Mambo ya beehives. Hii ni kitu hata hii sio ya county ama ya county government, najua wanahusika mahali, lakini chiefs. Wangapi chiefs wako hapa? Wale walikuja. Chiefs, hii ni kazi yenu tafadhali. Muhakikishe kwamba hii hakuna mambo ya kuiba beehives, hakuna mambo ya kuruka mipaka, hakuna mambo ya kufanya hivi. Na vile mumeamua kwamba hii itakuwa inasuluhishwa, tunaomba ifanyike hivyo. Kwa hivyo hii itaendelea namna hiyo. Na mambo ingine, hii mambo ya water bans, hii mambo ya kwenda unaamuka usiku unaenda unachimba water ban mahali asubuhi kumefanyika. Kuna kitu inafanyika usiku ya halali? Kuna kitu ya halali ya usiku? Si kitu ya usiku hiyo ni kitu mbaya. Yeah, kwa hivyo kuanzia leo mambo ya water ban tumefanya nini? Tumeban. Vile tu inajiita water ban. Chiefs, mumesikia hiyo. Na hii inasema across the county. Na hii nitaandika. I will write to all sub counties kwamba hakuna mambo hii ya kuleta vita ya kuchimba water pans usiku, ya kuchimba mambo iti ni excuse ya kufanya hivi, kumbe ni mambo ya kuleta fitina na uchokozi. Kama ni mambo ya kuchimba, watu wasikizane. Kama ni kwa mpaka, wasikizane, kwa sababu itasaidia wote, kila mmoja. Ama namna gani? Na hiyo ndio uhusiano mwema. Hivyo ndio tutafanya. Kwa hivyo zile ambazo zimeanza zisimame mpaka watu wafanye nini? Wakubaliane. Sio kama tumesikia hiyo. Kwa hivyo mambo mengine yote ambayo imeandikwa hapa, niko nayo hapa yote. Niko na, sitaki kwenda kwa sababu najua tumechoka. Lakini nimesema yote yale yako hapa. Kama ni national government ifanye mambo ya, kama ni county government ifanye yake, kama ni politicians wafanye ya, lakini sio ya kufanya nini, ya kuchonganisha, sio ya kuchonganisha. Mambo kama hii ya social media, just report it to me kwamba mumenote there is this one. Msingoje hata NSAC, report to me, tutaifuatilia na watu watachukuliwa nini hatua. Si ndio sawa? Kwa sababu kama ni mtu anafanya uchokozi, sijui ni incitement, utangojea NSIC ikuje ya kitu ya incitement, sio ni kitu ya polisi. Just report it to us and we'll take action. Na hayo mambo mengine vile nimewaambia, tutakaa chini Tuesday ama Wednesday kama security committee, tutapitia hii document, we shall cascade it to the ground, na tutafuatilia kila neno ambalo limewekwa kwa hii mkataba. Kwa hivyo sasa mimi nawaomba, kwa sababu sitaki tena tukutane tuanze kusukumana. Hii ni mwanzo wa negotiations, na haimaanishi kwamba tukikaa leo hatutakaa kesho, lakini sio kwamba ni furugu inatufanya tukae nini kesho. Tukae kesho kuangalia ni wapi tumefikia na ni wapi tunaweza leta maendeleo tena na kusaidia community zetu kwenda mbele. Hivyo ndio watu wanaishi. Kumbuka kwamba nii ni jamii moja ya Wasomali. Ni jamii moja. Hii mambo ya kiukoo ni milango tu ambayo ninyi ni watu mmoja, mnaweza kaa chini mkasikizana. Isiwe ni mambo ya vita. Sio mambo ya vita. Kwa hivyo tuwe pamoja, tuendelee mbele, tuendelee. Kama kuna tatizo tunakutana, tunaongea. Kwa hivyo vile mumesema, wakati mnarudi nyumbani, kila sub county wacha watu waelezwe kwamba mambo ya ceasefire imetangazwa na mambo ya uelewano imefikiwa, na sasa kuna amani Mandera mzima. Na hiyo ndio hiyo. Kama uko na grievance ambayo kuna kale kaneno kamoja kamoja Hakakuongelewa. Kama yule mzee ambaye alisimama huko akasema kuna moja ilitoroka kidogo haikuongelewa. Haimaanishi kwamba chapter imefungwa. Tunaelewana? Isiende tena kuanzisha mambo ambayo hakuna. Kwa hivyo tuendelee kuimplement zile ziko, na ile ambayo ilisahaulika tutaendelea kuiongelea hapo mbeleni. Ni sawa sawa? Kwa hivyo kwa sababu zile muhimu zote tumeisha capture. Na nikishasema hivyo, nafikiri wakati huu, kwa sababu ni wakati umeenda, nitasema kwamba jukumu kubwa ni kwa ninyi viongozi wale wote tuko hapa. Wale tuko ha? Criminal ni criminal. Kama mtu ametenda uhalifu ni criminal. Kama mtu ametenda uhalifu ni mhalifu, sio Mgare. Nataka muelewe hivyo. Kama mtu ametenda uhalifu ni mhalifu, sio Degodia. Tudili na yule nani? Mhalifu kama mhalifu. Lakini sasa kwa sababu mtu amefanya uhalifu ametoka Gare, inasemekana yeye ni Gare wamefanya uhalifu. Hapana. Kama mtu ametoka Degodia, inasemekana ni Degodia amefanya uhalifu. Hapana. Huyo ni mhalifu kama wale wengine wanakuwa Nairobi na wale wengine wanakuwa pande ile nyingine. Unadili na huyo mhalifu. Na ile mtanisaidia kwa sababu mimi nimesikia hayo mambo yako. Maana najua tutapambana na hii na tutaelewana. Wale ambao wanatorokea zile nchi zingine jirani, alafu mnapeana jina kwa security, mnataka tuwatoe wapi? Simuni mnajua mahali wametorokea huko? Tupatie huyo mtu, huyo mhalifu tu deal naye. Tupee jina na nani? Na mhalifu. Kwa sababu wakishatoroka mnaleta jina na mnajua vizuri ametorokea kwa anti yake, ametorokea kwa anko yake, ametorokea kwa nani, muende hapo mumulete tudili naye. Na bila hiyo sasa kuna njia mingi za kudili na wale ambao pia wanabet criminal acts, yani wale wanasaidia wahalifu. Sisi sasa hiyo ndio tutakuwa tunafuata. Kama hatuwezi pata mhalifu mwenyewe, lazima kuna yule alifanya nini? Alisaidiana. Kwa hivyo wazee, tukianza kufanya kazi, kwa sababu siku ya leo kupitia hiyo mkataba mmetupea kazi, tushirikiane pamoja na tufanye kazi, kwa sababu kazi nayo tunaielewa na tunaifanya. Asanteni.